Mazungumzo ya kitaifa yamerejelewa leo katika ukumbi wa Bomas na mwanahabari wetu Melita Ole Tenges yuko huko akiyafuatilia mazungumzo hayo unyo unyo. Kwa sasa tujiunge naye kwa njia ya mubashara atujuze mengi yanayoendelea. Tenges.
So Dakta mwenzangu Lofty, ni kama ulivyosema kwamba tuko katika ukumbi wa Bomas ambapo dakika chache zilizopita kamati ya pamoja ya mazungumzo ya maridhiano ikiwaleta pamoja viongozi kutoka mrengo wa Azimio na serikali au Kenya Kwanza kujadili tu maswala tofauti. Dakika chache zilizopita tumepata kusikia kwamba wameahirisha mkutano hadi Jumatatu ijayo. Hii ni kutokana na mapendekezo ambayo yamewasilishwa na Wakenya na mashirika tofauti. Kumbuka kwamba kamati hiyo ilikuwa imeruhusu Wakenya pia kutoa mapendekezo ya yale ambayo wanataka kujadiliwa katika mazungumzo haya ambayo yanaendelea hapa katika ukumbi wa Bomas, lakini wamesema kwamba tayari wamepokea takriban mapendekezo 155, lakini wanasema kuwa kuna mapendekezo ambayo yamejirudia. Kwa hivyo mapendekezo ambayo yatakuwa yanaangaziwa ni mapendekezo 142, na watakuwa wanatoa muda kwa kamati technical committee kwa lugha ya Kimombo kudurusu na kupitia mapendekezo hayo ambayo yamewasilishwa kwa kamati hii ili yawe kati ya mambo ambayo yatakuwa yakijadiliwa katika kamati hii ya pamoja kuleta maridhiano. Kwa hivyo kumbuka kwamba Lofty, kando na hayo kumekuwa na siasa ambayo inazingira shughuli nzima, mchakato mzima. Tumekuwaona viongozi kutoka pande zote mbili wakitoa cheche za siasa katika wikendi iliyopita na kuzungumzia tu kusema kwamba hawana haja na kurejelea yale yaliyotokea katika uchaguzi wa mwaka 2022, huku vile vile viongozi wa Azimio la Umoja wakidai kwamba sharti kurejelea masuala hayo ili kuendelea mbele na kuangazia masuala mengine katika chaguzi ambazo zitakuja katika miaka ijayo. Kwa hivyo tunapiga tu darubini kuweza kufahamu ni yapi yanayojiri, lakini kumbuka kwamba vile vile naibu mwenyekiti upande wa Kenya Kwanza ambaye ni Cecily Mbarire, ambaye vile vile ni gavana wa kaunti ya Embu, ameweza kuzungumza na kusema kwamba mwenyekiti ambaye ni Kimani Ichung'wah hakuwa katika kikao cha leo kwa sababu hayuko katika nje ya nchi kwa shughuli maalum. Kwa hivyo atakuwa akirejea na bila shaka katika mikutano ambayo itakuwa ikifanyika kuanzia wiki ijayo, basi tutakuwa tunashuhudia hayo. Kumbuka kwamba Lofty vile vile ni kamati ambayo inatarajiwa kujadili tu masuala kuhusu kubuni tume ya uchaguzi na mipaka nchini IEBC. Je, vile vile wataweza kurejelea au kufungua sava na kukagua matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2022. Kwa hivyo hayo ndiyo kati ya vipengee muhimu zaidi ambayo imepewa kipaumbele katika mazungumzo haya, na bila shaka tutakuwa tunafuatilia kwa karibu zaidi ili kuwajuza watazamaji wetu. Lakini kwa sasa kwako studioni Lofty.
Asante sana Tenges kwa taarifa hiyo. Cha msingi ni kwamba mazungumzo hayo yatashikiliwa kidogo hadi Jumatatu. Macho yako yaweke kwetu.